DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Habari za kutwa nzima, msikilizaji, nina matumaini kwamba Jumapili yako imekwenda vema. Karibu kwenye matangazo haya, ikiwa ni saa 10 kamili hapa Ujerumani, 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Silvia Mwehozi.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni habari kwa ufupi, msomaji ni Silvia Mwehozi. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel anatarajiwa kurefusha hatua za karantini hadi mwezi ujao. Maafisa wa usalama nchini Myanmar wamemuua mwandamanaji mmoja kwa kumpiga risasi. Na watu 7 wameuawa nchini Syria baada ya hospitali kushambuliwa kwa mizinga mabomu. Habari kamili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel anatarajiwa kurefusha hatua za karantini hadi mwezi ujao wa Aprili, wakati nchi hiyo ikiwa inapambana na wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona. Vizuizi vya sasa vya kukabiliana na kuongezeka kwa maambukizi vinamalizika mwishoni mwa mwezi huu wa Machi. Kwa mujibu wa taasisi ya udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza nchini Ujerumani ya Robert Koch, idadi ya maambukizi mapya kwa alama 100 kwa kila wakazi 100,000 kote nchini imeongezeka ndani ya siku chache zilizopita. Kansela Merkel na viongozi wa majimbo yote 16 ya Ujerumani watayajadili hayo kwenye mkutano hapo kesho Jumatatu. Merkel amewataka Wajerumani kuwajibika zaidi wakati wa janga hili na kuacha kusafiri kwenda kwenye kisiwa maarufu cha Mallorca wakati wa mapumziko ya Pasaka. Yangon. Vikosi vya usalama vya Myanmar vimemuua kwa kumpiga risasi mwandamanaji mmoja wakati serikali ya Australia ikithibitisha kuwasaidia raia wake wawili waliokuwa kizuizini kujaribu kuondoka nchini humo. Watu wawili wamejeruhiwa wakati wa makabiliano ya vikosi vya usalama na waandamanaji. Mamia ya madaktari na wauguzi waliandamana mwishoni mwa wiki katikati mwa mji wa Mandalay ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Myanmar. Takriban watu 250 wameuawa tangu kutokea mapinduzi ya Februari na zaidi ya watu 2300 wanashikiliwa. Myanmar ilitumbukia katika mgogoro tangu wanajeshi walipomwondoa madarakani kiongozi wa kiraia Aung San Suu Kyi mwezi uliopita, hatua ambayo ilichochea maandamano ya nchi nzima ya kudai demokrasia. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kuwawekea vikwazo maafisa 11 wa kijeshi katika mkutano utakaofanyika kesho Jumatatu. Damascus. Watu 7 wameuawa na madaktari 14 kujeruhiwa wakati hospitali moja iliposhambuliwa kwa mizinga ya mabomu kutoka kituo cha jeshi la Syria katika mji unaodhibitiwa na waasi kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Awali, wizara ya ulinzi ya Uturuki ilisema kwamba watu 5 waliuawa na 10 kujeruhiwa katika shambulio la mabomu lililofanywa na vikosi vinavyoungwa mkono na Damascus huko kaskazini magharibi mwa Syria ambako Uturuki ina uwepo wake. Mapigano baina ya vikosi vya jeshi la Syria na waasi yalitulia mwaka mmoja uliopita tangu kufikiwa kwa mpango wa kumaliza kampeni ya mashambulizi ya mabomu yanayoongozwa na Urusi. Zaidi ya watu milioni 1 katika ukanda huo unaopakana na Uturuki wameyakimbia makazi yao baada ya miezi kadhaa ya mapigano na mauaji ya raia. Brazzaville. Raia wa Jamhuri ya Kongo Brazzaville wamepiga kura leo Jumapili kumchagua rais, ambapo kiongozi aliyepo madarakani Denis Sassou Nguesso anatarajiwa kushinda uchaguzi huo na hivyo kuongeza muda wa utawala wake wa miaka 36 licha ya nchi hiyo inayozalisha mafuta kutumbukia kwenye mgogoro wa kiuchumi. Sassou mwenye umri wa miaka 77 aliingia madarakani mnamo mwaka 1979. Alipoteza kiti chake kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchini Congo Brazzaville mwaka 1992 na hatimaye kunyakua tena kiti cha urais mnamo mwaka 1997 baada ya nchi hiyo kukumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mpinzani mkuu wa rais huyo, waziri wa zamani wa serikali Guy Brice Parfait Kolélas, amelazwa hospitali kwa ugonjwa wa COVID-19.
Waangalizi wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya hawakualikwa kufuatilia uchaguzi huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW. Brussels. Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema kwa hivi sasa ni vigumu kwa umoja huo kuweza kuzigawia nchi maskini chanjo ya virusi vya korona. Von der Leyen amesema kuwa kumekuwa na shinikizo kubwa miongoni mwa nchi wanachama wa umoja huo kumudu kupata chanjo kwa ajili ya nchi zao wenyewe. Hata hivyo, kiongozi huyo amegusia usaidizi wa kifedha kwa ajili ya COVAX, mpango ambao ni juhudi za shirika la afya duniani wa kuzipatia chanjo nchi maskini. Kulingana na von der Leyen, Umoja wa Ulaya tayari umechangia euro bilioni 2.2 katika mpango huo. Kupitia mpango wa COVAX, dozi milioni 30 zimesambazwa katika nchi 52. Von der Leyen amesema mpango wa kugawana chanjo moja kwa moja na mataifa mengine utawezekana tu pindi kutakapokuwa na uzalishaji bora. Kabul. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amewasili mjini Kabul nchini Afghanistan hii leo katikati mwa hoja ya lini wanajeshi wa Marekani wataondoka nchini humo. Austin anatarajiwa kukutana na maafisa wa ngazi ya juu wa serikali ya Afghanistan akiwemo Rais Ashraf Ghani. Rais Joe Biden alinukuliwa wiki iliyopita na kituo cha ABS akisema kuwa itakuwa vigumu kwa Marekani kuviondoa vikosi vya Marekani nchini humo kufikia tarehe ya mwisho ya Mei Mosi. Lakini aliongeza kwamba endapo tarehe hiyo iliyofikiwa katika makubaliano na mtangulizi wake na kundi la Taliban itaongezwa, basi haitochukua muda mrefu. Kundi la Taliban limeonya juu ya madhara yatakayojitokeza endapo tarehe ya mwisho itapita. Na hatimaye ni Nairobi. Wachezaji kadhaa nyota wameachwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya soka ya Kenya, Harambee Stars, wakati timu hiyo ikijiandaa na mechi zake mbili muhimu kufuzu kucheza fainali ya kombe la Afrika mwezi huu. Kikosi cha wachezaji 28 kilichotangazwa na kocha Jacob Mulee mapema leo kimewaingua wachezaji nyota akiwemo Victor Wanyama na nyota wa zamani wa klabu ya Tottenham na mshambuliaji anayekipiga katika klabu ya Mamelodi ya Afrika Kusini Brian Mandel. Harambee Stars inajiandaa kukabiliana na Misri walio kileleni mwa kundi G hapo Machi 25. Misri inaongoza kundi G ikiwa na alama 8 ikiwa na tofauti ya magoli na Komoro walio nafasi ya pili. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Maoni.
Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji kwenye maoni mbele ya meza ya duara. Tanzania inalia, Tanzania inahuzunika kwa kumpoteza kiongozi wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ambaye amefariki dunia wiki hii akiwa jijini Dar es Salaam kwa mujibu wa tangazo la serikali. Leo tunayaakisi, tunaangalia maisha ya Rais Magufuli, marehemu Rais Magufuli. Tunaakisi urathi wake, tunaakisi siku zake na kipi kinamaanisha kwenye maisha ya Tanzania bila ya yeye. Tunaungana hapa na wachambuzi na waandishi wa habari. Tunaye Bwana Ahmed Rajab akiwa London, Uingereza. Tuna Mohamed Saidi ambaye kawaida huwa Dar es Salaam, lakini leo hii tunampata akiwa Moshi, kaskazini mwa Tanzania. Tunaungana pia na Bwana Gwapo Mwakatobe, mchambuzi wetu huyu ambaye anapatikana upande wa Shinyanga kwa sasa, na tunaungana pia na Bwana Godlisten Malisa ambaye kwa sasa yupo Dar es Salaam. Karibuni sana kabisa waungwana kwenye maoni mbele ya meza duara.
Asante bwana.
Asante sana.
Asante sana Mohamed.
Naam, nitaomba moja kwa moja tuanze na kwako Bwana Ahmed Rajab. Umeupokeaje msiba huu, kifo cha Rais John Magufuli wa Tanzania?
Huu ni msiba mzito kwa sababu mti mkubwa gogo likianguka, basi ile mtikisiko wake unakuwa ni mkubwa vile vile na athari zake zinakuwa kubwa. Kama tunavyojua kwamba kwa muda wote wa utawala wake, utawala wa Tanzania umekuwa ukinasibishwa na yeye mtu mmoja peke yake, kwamba yeye Ndiye serikali, yeye ndiye Tanzania, na kuondoka kwake bila shaka kutaleta hilo watu kuhisi kwamba umeondokewa na mtu. Lakini sasa kuna mambo ambayo yatabidi yazungumzwe kuhusika na namna ambavyo amekuwa akitawala, namna ambavyo amekuwa akiongoza ile nchi, na hapo ndipo panapozuka maswali ya uongozi wake, kwamba ingawa mwenyewe akionekana kwamba ana uongozi imara, lakini ile tuseme wazungu wanaita style, muundo, namna anapokuwa akitawala ni jambo ambalo likizusha utata na kuleta aina ya mtafaruku fulani katika fikra za wengi, kwamba amekuwa akihodhi madaraka, wengine wakifika hadi kumwita dikteta, wengine wakimlaumu kwa mambo mengi ambayo yakitokea nchini, ye kukiuka haki za binadamu, kupotea kwa watu, kuuawa kwa watu, hasa waandishi, kunyamazishwa, yani mauaji ya kunyamazisha watu. Na haya ni mambo ambayo ni mageni kwa Tanzania kwa hakika, ingawa kumetokea visa vya hapa na pale, na huko nyuma Zanzibar hadi ilikuwa kidogo tete katika miaka 60 mwanzo mwanzo, lakini baadaye mambo yalikuwa yakiendelea kama kawaida ya uongozi unapotarajiwa uwe, mpaka kuanzia utawala wake mambo yamekuwa yakibadilika. Lakini kwa upande mwingine vile vile anasifika kwa kufanya mambo ya kunyanyua uchumi kitakwimu, tuseme kitakwimu kwa sababu hali za maisha ya Watanzania bado vile vile ni duni, na ingawa anasifika kwamba au watu wanampiga debe kwamba ni rais wa wanyonge, lakini wanyonge wenyewe ukiangalia utaona kwamba hali zao bado ziko duni. Miundo mbinu kweli imetengenea na kukuzwa na imekuwa ni mfano kuigwa na kusifiwa na Waafrika wengi kwa hakika nje ya Tanzania. Lakini sasa ndo nataka upime na kutizama faida za haya na madhara ya yale.
Naam. Asante na kushukuru sana Bwana Ahmed kutufungulia, na bila shaka ni mwanzo mzuri kuangalia pande zake zote mbili kwa kuangalia namna ambavyo aliyaishi maisha yake. Bwana Mohamed bin Said, kama anavyosema Ahmed Rajab hapo kwamba gogo limeanguka, mti mkubwa umeanguka, na mti mkubwa bila shaka ukianguka unakuwa una kishindo kikubwa sana. Kishindo hiki cha kuanguka kwa kiongozi huyu mkubwa wa Tanzania ambaye kama alivyosema Bwana Ahmed muda wote aliweza kufanikiwa kuifanya Tanzania kuakisika kwenye taswira yake, kwenye haiba yake, kina maana gani kwa nyinyi ambao mnazichambua siasa za nchi?
Kwa kweli Rais Magufuli ni rais ambaye ni tofauti na kila rais ambaye alimtangulia. Ukianza na Mwalimu Nyerere, ukaja na Mzee Mwinyi, ukaja na Mkapa, ukaja na Kikwete, afu kaja yeye. Ni kuwa kaja na utawala wa aina ambayo Watanzania walikuwa hawajapata kuzoea, na hili limeleta shida kidogo katika jamii. Hata hivyo, kama watu wanavyosema, ni kuwa kuna mambo kafanya watu wamefurahi. Mathalan, katika jambo la kusimamia matumizi ya serikali na rushwa, hili alikuwa hana muhali hata kidogo. Wengi wanakumbuka alikuwa kwenye mkutano na likaja jambo, basi aseme narudi ofisini, mimi nikatizama pale, nimuulize pale pale, akatoa uamuzi. Lakini toka kulipoanza uvumi kuwa ni mgonjwa mara kafa, lakini kulikuwa na hali ambayo huwezi kujua utaitaje, watu wametaharuki. Lakini naweza kusema na thubutu kusema kidogo, kutakuwa na baadhi ya watu nafsi zao zitatua, labda tutakuja na utawala mpya ambao utaweza kurejesha mambo katika ile staili ambayo sisi tumeizoea.
Naam, najaribu kuelewa ukisema kwamba kuna watu ambao kifo chake kitamaanisha kwamba kuna ahueni ambayo itapatikana kwenye mambo yao.
Naam, kwa anaona yeye alikuwa mkali mno, labda angekuwa analegeza kidogo, kuna baadhi ya mambo yangekwenda vizuri. Mathalan, nitakupa mfano mmoja, ilikuwa watu hawajazoea wafanyabiashara Kudaiwa kodi kwa staili hii. Na maduka mengi ukienda Kariakoo, ile milango ambayo tulikuwa tumezoea, kuna maduka mengi yamefunga. Utakuta hapo tuko na restaurant, hoteli ya chakula, hivi imefunga, biashara imeshinda, mbona ilikuwa vizuri? Hii ndio hali ambayo kwa sasa hivi imekuja katika utawala wake, kuwa kuna baadhi ya mambo hayakuwa yanakwenda vizuri sana, kuna baadhi ya mambo kwa hakika amesaidia nchi.
Naam, asante Bwana Mohamed, nawe pia bila shaka turudi kwako. Malisa Godlisten, ni urathi gani ambao unaweza ukauzungumza kama kijana wa Kitanzania anawaachieni mwenda kwao Rais Magufuli?
Tunaweza kuona kwamba katika miaka yake takriban 6 ama 5 na miezi michache ambayo Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli amekuwa madarakani, pamoja na kwamba ni kipindi ambacho kinaweza kutoa tathmini, lakini unaweza kuwa wakati mgumu sana wa kutafuta urathi kwa taifa kwa sababu ya hayo ambayo wenzangu wametangulia kusema. Lakini pamoja na hayo, naweza kueleza kwamba moja ya jambo ambalo Dr. Magufuli aliweza kuliweka katika misingi ya nchi, na pengine labda alikuwepo au labda lilikuwepo lakini sio katika kiwango ambacho yeye aliweza kuisisitiza, ni uwajibikaji katika taasisi za umma. Tulizoea zamani kidogo kabla ya utawala wake, watumishi, ile nidhamu ya uwajibikaji ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kwenda kuhitaji huduma katika ofisi au taasisi ya umma, lakini ukakutana na urasimu wa hali ya juu, bureaucracy. Na nakumbuka wakati fulani tulikuwa tunafuatilia leseni ya biashara BRELA, na kabla ya utawala wa John Pombe Magufuli ulikuwa unachukua mpaka wiki mbili mpaka kuweza kuhuisha, wanasema kurenew, kuweza kuhuisha leseni yako ya biashara. Lakini baada ya utawala wa Magufuli kwa kweli mambo yalienda kwa kasi zaidi, na ulikuwa unaweza kupata leseni ya biashara ukaweza kwenda kurenew, kuhuisha maana yake ndani ya umeenda leo, kesho unapata leseni yako. Kwa hiyo unaweza kuona ile kasi imeongezeka, uwajibikaji katika serikali umeongezeka. Lakini huu uwajibikaji haukuja tu hivi hivi, ni ulitokana na mambo kadhaa. Moja ni msisitizo wa Rais Magufuli mwenyewe katika namna ambavyo alikuwa akitaka mambo yaende. Kwa hiyo aliweka ukali kidogo na alijaribu kuchukua hatua kwa watu ambao walidhani wanaweza kuchelewesha nchi kwenda kwa kasi ambayo yeye alikuwa anaitaka. Kwa hiyo watumishi wa serikali walilazimika kwenda na hiyo falsafa yake. Kama kakaangu Ahmed alivyosema kwamba Rais Magufuli ilifika mahali yeye akaamini kwamba yeye ndio Tanzania na Tanzania ndio yeye, na watu wakaamini hivyo. Kwa hiyo ilifika wakati maono yake, sera zake ndio zikawa sera za nchi, hata kama hazijapitishwa katika kikao chochote. Sasa huo mtizamo wake ulikuwa una faida na hasara zake pia. Lakini moja ya faida ambayo leo tunaichukulia kama urathi katika nchi ni hiyo ambayo nimeieleza kwamba kulikuwa na kumetokea uwajibikaji mkubwa sasa hivi ofisi za umma nyingi, kuna ule uwajibikaji na nidhamu katika utumishi. Unaweza kwenda kuhitaji huduma ukaipata kwa wakati, unaweza kwenda kumhitaji mtu ofisini ukampata kwa wakati, tofauti na zamani unaweza kwenda kuhitaji huduma ukawekwa kwenye benchi tu kwa muda mrefu, na baada ya muda ukaambiwa huduma leo haipatikani, lakini tayari umeshapoteza muda. Lakini utawala wa Magufuli umejaribu kurudisha hiyo nidhamu. Sasa imerudishwa kwa namna gani? Huo ni mjadala wa wakati mwingine, kwa sababu kuna watu wanajadili kwamba ni kweli nidhamu irudi, lakini nidhamu ya uoga, kwamba watu wengi waliamua kwenda na kasi ya Magufuli sio kwa sababu walikubali kuwajibika kutoka moyoni, bali ni kwa sababu walikuwa na hofu kwamba wasipowajibika wanaweza kupoteza kazi, wanaweza kupoteza vibarua. Kwa hiyo mtu anafanya kazi lakini anakuwa na nidhamu ya uoga. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Rais ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amemchukua, utawala ambao utafuata baada yake utatupa somo kuweza kujua, je, kile ambacho Rais Magufuli alikitengeneza na tukakiamini kwamba ni uwajibikaji katika utumishi kitabaki kama ambavyo alikiacha ama kitabadilika. Kwa hiyo kama mabadiliko yatakuwa hasi na tukarudi kule kule kwa zamani, unafuatilia huduma katika ofisi ya umma, unakutana na urasimu mwingi, unashindwa kupata huduma kwa wakati, basi tutajua kwamba ni kweli watu walikuwa wanawajibika kwa kumwogopa Mheshimiwa Rais.
Lakini kama huduma zitaendelea kama ambavyo Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa anataka ziwe, tutagundua kwamba basi ameacha urithi ambao utatusaidia sisi na vizazi vingi vinavyokuja baadaye.
Naam. Asante sana Malisa Godlisten. Bwana Gwapo Mwakatobe, vipi taswira ya Rais Magufuli na bila shaka ndo urithi wake pia panapohusika mahusiano baina ya Tanzania na mataifa mengine?
Naam, nashukuru kwa swali zuri. Ulichokisema ndugu yangu, taswira au urithi wa Magufuli kwenye mahusiano ya kimataifa unagawanyika kama jinsi ambavyo tumegawanyika kwa matabaka ya ukubwa wa mataifa jinsi yalivyo na utofauti wa mataifa ya magharibi au tamaduni na tamaduni za magharibi na sisi wa Afrika. Kwenye Afrika niwahi kufanya utafiti kidogo na kuwasiliana na watu wa nchi mbalimbali zinazotuzunguka hata za Afrika. Nakumbuka kama mnakumbuka kwamba kuna nchi za magharibi ya Afrika. Magufuli alipoingia tu madarakani aliwahi kuingia hata barabarani kwenda kufagia, kila mwisho wa Jumamosi tuwe tunafagia. Sasa kuna nchi ambazo Jumamosi walikuwa wanaita Magufuli Samedi, zile za Kifaransa. Sio mzuri sana kwa Kifaransa, lakini huko Togo wanakuongea Kifaransa, Guinea wanasema Magufuli Samedi, yani Jumamosi ya Magufuli. Aliyesoma Kifaransa atanisaidia kama nimetamka vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo walivipenda, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walitamani katika Afrika Magufuli awe rais wao, na niliwahi kusikia Mnigeria mmoja akisema wanataka wamwazime tu, si kwamba mchukue, wamwazime wamkope kwa muda mrefu, kwa muda mfupi ili aweze kuinyosha nchi yao. Kwa kuna baadhi ya nchi walikuwa wanatamani sana, hata wenzao hapa Kenya wengine ambao tulikuwa tunakuwekwa hata kwenye mijadala wanasema kama Magufuli, na si muda mrefu tu kwamba hata mapambano dhidi ya COVID-19 kuna baadhi ya mataifa ya Afrika hasa walipokuwa namsikia kwamba anapigia debe dawa zetu za asili, wananchi walikuwa wanamtamani, wanaomba. Na hivi tatizo zimetokea kwamba kuna mwitikio mbaya wa chanjo ya Oxford AstraZeneca.